Mtazamaji wa Bongo5 TV, tumekutana na Dulluvani. Huyu ni kijana mahiri mchekeshaji kwenye Instagram. Kama umeshakutana na clip mbalimbali ambazo anachekesha chekesha fulani hivi, yani ana vitu fulani amazing. Nimekutana naye hapa kupiga naye story mawili matatu, anaongea nini kuhusu hiyo style yake mpya na jinsi alivyobamba kwenye Instagram. Mambo vipi Dulluvani?
Fresh bro, fresh sana.
Wema kabisa. Ese, kumbe uko dogo hivi yani.
Amna, sio sana. Yeah.
Una umri wako una umri gani?
Ana miaka 20.
20 sasa hivi. Okay, idea ilikuwaje kwanza mpaka ukaamua create vitu kama vile ambavyo sasa hivi vimake headline kwenye social network?
Idea ilikuwa ni kwamba kwa mara ya kwanza ni yani style yangu kuitambulisha kwa jamii ilikuwa ni nilikuwa nazungumzia beef la Diamond na Alikiba. Kwamba niliona vitu kama mabeef ni vitu ambavyo wanafanyaga sana wanawake, yani mabifu yale ya kuendelea. Kwa hiyo nikatumia ile style yangu kwamba niseme mbona vitu hivi vinafaa sana kwa wanawake, hem ngoja nijaribu kutengenezea kitu alafu nione itakuwaje. Basi na kweli nilivyotengeneza ile idea ya Diamond wa kike na Alikiba wa kike ikaweza kufanya vizuri. Yeah.
Diamond wa kike na Alikiba wa kike kama wanagombana fulani.
Kwamba na fulani wanatupiana maneno.
Nani alishinda sasa?
Unakuwa na balance story kwa sababu wale watu wenye ni watu ambao wana mashabiki wengi. Kwa hiyo huwezi kufanya huyu ameshinda huyu amenini. Yaani inabidi tuwe na ubalance fulani. Yaani ubalance kila mtu aone huku kapewa dongo hili, huku karudishiwa hili, mambo yameenda sawa. Yeah.
Lakini ni kutokana na yale matukio ambayo anayafanya.
Yeah, kutokana na yale matukio anayoyafanya, labda kama matukio ya kuvaa mapete ni vitu ambavyo hata wenyewe wanazungumzia, matukio ya kuweka mafuvu kwenye maofisi. Kwa hiyo vile vile vitu ndio vitu ambavyo nafanya, yani ni maneno fulani ambayo tunayarudia kutoka kwao wao wenyewe. Yeah.
So baada ya hiyo ni tukio gani kubwa ambalo lilikuletea moksha kidogo kwenye issue zako?
Tukio kubwa liloniletea Mukshar kwenye ustaa wangu, kwenye hizi vitu vyangu ni baada ya kufanya clip ya Wolper na Shilole kuhusu vibenteni vyao. Nilivyofanya ile clip bana, Wolper alimind sana kwa sababu ilionekana kama nimebase sana kwa Brown ambaye ndo alikuwa mpenzi wa Wolper.
Ovu lilikuwa
Alitukana sana, ni povu lilikuwa kubwa, maneno mengi ya
kukutana naye
Nani? Wolper? No, sijai kukutana naye. Nikiona naye labda leo ndio itakuwa kwa mara ya kwanza.
lakini hata mind labda.
Hawezi kumind kwa sababu ni mtu ambaye anaona huyu kijana anatafuta, na hata lile povu nahisi tu ni kwa yani unajua inatokeaga labda unakuwa una tempo ile ya ha? Shoga yangu, ngoja nikupe habari ya jiji. Habari ya jiji ni kusubscribe Bongo 5. Sasa nyie mna nini? Mnaenda kusubscribe huko mpasuke macho. Bongo 5.